Kwa jina naitwa Dr. Case kutoka JOACK Company Limited. Leo napenda niwaeleze kidogo kuhusiana na huduma ambayo tunaitoa ya uuzaji wa vifaranga. Kama mnavyofahamu, kampuni ya JOACK inajihusisha na shughuli mbalimbali za masuala ya kilimo na mifugo, lakini vile vile uuzaji wa bidhaa au wanyama walio hai au mifugo iliyo hai. Katika mifugo huwa tunauza ndege mbalimbali, lakini mojawapo ni vifaranga wa kuku. Lakini kuku wako wa aina kuu tatu. Kuna kuku wa kisasa, chotara na kienyeji. Hawa ambao wako mbele yako hapa, hawa ni vifaranga wa kisasa. Lakini wa kisasa wamegawanyika mara mbili. Kuna wa kisasa wa mayai, lakini kuna wa kisasa wa nyama. Wengi wamewazoea kuita broiler, lakini hawa wa mayai wanaitwa layers. Kwa hiyo hawa ni vifaranga wa kuku wa mayai, wale wekundu, kuku wa mayai, wale wekundu, kuku wa mayai. Kwa hiyo kuku wanafugwa kwa malengo makubwa mawili, aidha lengo la kupata nyama au mayai. Lakini hawa layers lengo lao ni moja kubwa ambalo ni kupata mayai, lakini baadaye unaweza ukawauza kama nyama. Kuku hawa wanakaa mpaka kuweza kufikia kutaga kwa umri kwa muda wa miezi 5, lakini wataweza kutaga mpaka wiki ya 80 mpaka wiki ya 100. Nikwambie tu kwamba hii ni fursa kubwa sana kama mjasiriamali, kama unataka kubadilisha maisha yako kupitia ufugaji, basi inabidi uchague kufuga kuku hawa mayai, na vifaranga hivi unavipata kwetu JOACK Company Limited. Unaweka oda ndani ya wiki moja mbili unakuwa umevipata. Lakini vile vile hatuishi kukuzia vifaranga, tuna utaratibu maalum ambao tunautumia kuwafuatilia wafugaji kuanzia toka wameanza mpaka kwenye kipindi cha uzalishaji, mpaka wanatengeneza faida, mpaka wanarudisha fedha zao walizowekeza kwenye ufugaji. Watu wengi wamekuwa wakifanya ufugaji, lakini katika namna moja ama nyingine wanakutana na changamoto na wanaamua kuacha ufugaji. Lakini nikwambie kitu kwamba ufugaji unalipa, na wanaoacha kwa changamoto ni kwa sababu tu aidha hawakufuata taratibu au hawakukutana na watu sahihi wa kuongoza katika kufuata hizo taratibu. Sisi tuna hawa kuku ili waweze kutaga wanahitaji program maalum ya chakula, ya mwanga, ya chanjo, ya humidity, ya temperature. Kwa hiyo kuna program maalum ambazo ni standards. Wanahitaji nafasi, vyombo vya chakula, vyombo vya maji, namna banda ulivyolijenga. Kwa hiyo wana standards zao ili uweze kufikia malengo. Kifaranga huyu mmoja akianza kutaga anaweza kutaga mayai 300 kwa mwaka. Kwa hiyo kama una vifaranga 1000, tunapiga average, kama utapata utagaji kwa asilimia 90, manake ni mayai 900, tray 30 almost kila siku. Na ulaji wao wa chakula, ukifanya mauzo ya mayai ukiangalia na gharama za chakula, faida hipo. Na ndio watu wote ambao wamewekeza serious kwenye biashara hii na wakafanya sawasawa inavyotakiwa, huwa wanaendelea kuongeza kuku, huwa hawaachi kufuga. Kwa hiyo huyu ni mteja wetu ameagiza vifaranga kutoka JOACK Company Limited, na hapa tunamsafirishia, vingine tumepeleka Tabora, lakini hivi tunavipeleka Zanzibar. Tunawapelekea waweze kufuga, lakini vile vile tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kwenye ufugaji. Lakini JOACK Company Limited tuna chakula maalum kwa ajili ya hawa vifaranga kinaitwa JOACK Animal Feed Complete Layers, ambayo tuna starter, tuna grower na hiyo complete layers kwa kuku wakubwa. Lakini vile vile kama nilivyokuambia, hatuishi kukuzia vifaranga, tuna utaratibu maalum. Kwa hiyo ukiwa na sisi tunakusaidia kusimamia shamba lako bure, especially kama utakuwa unatumia chakula chetu. Lakini vile vile kuwajengea uwezo wa vijana wako ambao wao wanaangalia habari zote za kuku, lakini kuandaa ripoti mbalimbali za shamba toka siku ya kwanza mpaka kuku wanataga mpaka mradi mpaka utakapoendelea kuongeza kuku wengine. Ripoti zinakusaidia wewe kujua shamba lako linaendeleaje. Watu wengi wanakuwa wako busy na shughuli zao binafsi, wanashindwa kufuatilia miradi ya ufugaji na unakuta inashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo sisi kushirikiana na wataalamu ambao tuko nao hapa kwenye hii kampuni ya JOACK, lakini vile na vijana wa shamba, tuna mifumo maalum ambayo yenyewe inaweza sisi na wewe kutusaidia kufikia malengo. Kwa hiyo nikukaribishe tu kwenye fursa nzuri kama hii. Usiache kufuga kuku wa mayai, lakini kama hujui pa kuanzia, hujui utafanya fanyeje ili ufanikiwe, karibu sana. Tunapatikana Tegeta Wazohill, lakini vile vile tunapatikana na Bagamoyo. Tukutane 8/8, tutakuwa Morogoro, chini ya manispaa ya Kinondoni.
Lakini vile vile tutakuwa na banda letu pale na 8 Morogoro, tuendelee kujifunza zaidi. Ukiachana mbali na vifaranga, kampuni ya JOACK ina vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika kwenye masuala mbalimbali ya ufugaji. Tuna cage special kwa ajili ya kufuga hawa kuku, tuna mifumo ya kisasa ambayo ni automatic kwa ajili ya wao kuku kunywa maji, kuna mifumo automatic kwa ajili ya chakula, kuna mifumo automatic kwa ajili ya kutoa mbolea, kuna vitu vizuri sana kwa ajili ya ufugaji. Na nikwambie tu kwamba kama ulikuwa unazoea watu wanafuga kuku kwa miaka ya 90, basi jaribu miaka hii ya 2000, utaona kuna utofauti mkubwa sana kwa sababu ya uwepo wa teknolojia wezeshi ambayo imefanya mazingira kuwa rahisi sana. JOACK Company Limited, kauli mbiu yetu ina maneno makubwa matatu. Jambo la kwanza ni transparency, yani ukweli juu ya jambo lolote. Lakini jambo la pili ni transformation. Tunalenga kuwabadilisha wafugaji kutoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine, especially kuwafanya waweze kupata tija. Lakini jambo la mwisho kabisa tunasema ni technology, kwamba kwa karne hii hatuwezi kujitenganisha na technology ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo kwa mambo hayo matatu tunayasimamia kama kampuni ili kuweza kuleta tija na matokeo kwenye jamii katika masuala yote yanayohusiana na ufugaji. Wengi wamefanikiwa, wamekuwa na sisi. Na wewe kama unataka kufanikiwa basi karibu tushirikiane pamoja ili kuweza kufikia malengo. Ukitaka mifano tunayo ya kutosha. Unataka tukutembeze kwenye mashamba utachoka wewe. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba JOACK Company Limited ni sehemu salama. Kama utachagua kufuga basi anza na sisi. Ni lazima uwe makini sana kwenye kuwekeza pesa kwenye masuala ya ufugaji. Lazima ukutane na watu sahihi. Watu wengi wanashindwa kuwaongoza watu sawasawa inavyotakiwa kwa sababu unakuta hawana utaratibu mzuri wa kuwasaidia watu, lakini vile vile hawajali vile vile kazi za watu. Ukitoa tu sio masuala ya ufugaji, hata mafundi unaweza ukaenda kwa fundi kutengeneza hata gari akabadilisha kifaa ambacho chenyewe hakikutakiwa kubadilishwa. Kwa hiyo watu wengi huwa hawapendi kuwa committed na kazi zao, lakini nikwambie tu kwamba JOACK we are very very committed kwenye kazi hii ya ufugaji, na vijana wetu ambao tuko nao kwenye timu hii ya kampuni tumewanoa barabara, wako vizuri. Hata wakikutembelea shambani kwako, wakishakagua shamba lako, tuna utaratibu maalum wa kuandika ripoti nzuri ambayo inaonyesha kila kitu ambacho kipo shambani kwako, changamoto ni nini na ushauri ni upi. Tunaamini kwamba watu wengi wako bize, na kama wako bize huwezi kumpa mteja ushauri kwa njia ya simu. Unaweza ukamwandikia ukamwambia kwamba unatakiwa kufanya 1 2 3, ukatumia dawa hizi, rekebisha 1 2 3. Watu wako bize, mwingine ni daktari, mwingine ni engineer, mwingine ni dereva daladala. Kwa hiyo wateja wetu ni watu ambao wako bize sana. Kwa hiyo sisi tuna utaratibu maalum kwamba tunaandika ripoti kwa maandishi ili uweze wewe kufuatilia pointi moja baada ya nyingine, na tuna utaratibu vile vile wa kufuatilia tena kuona yale ambayo tuliya suggest au tuliya recommend umeyafanyia kazi. Na nadhani hiyo ni njia nzuri ambayo tumeshaitumia na tumeona inaleta matokeo. Lakini tuna utaratibu maalum wa kuandaa ripoti kila siku za shamba tukiwa pamoja na kijana ambaye anakuwa yuko shambani kwa ajili ya kusimamia shamba. Mambo ni mengi, siwezi kuyaeleza yote, lakini karibu sana kwenye ofisi zetu za JOACK Company Limited ili kwa kina tuweze kuzungumza kuhusiana na habari ya ufugaji. Lakini utakapofika sasa, utapokutana na wataalamu, nadhani utajiridhisha zaidi kuona kwamba ni jinsi gani tupo serious na kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta hii ya mifugo. Kama nilivyojitambulisha, jina langu naitwa Dr. Case, ni company vet wa kampuni ya JOACK Company Limited. Nawashukuru sana JOACK Company Limited kwa kuniamini na kunipa kibali hichi kusimama mbele ya jamii kuzungumza habari hizi za ufugaji. Karibu sana, karibu sana, tukutane tena wakati mwingine.